Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Imempendeza Mungu siku ya leo tujifunze somo zuri sana. Leo hii tunataka tuende tukajifunze kuiangalia silaha ya adui shetani ambayo imefichika na inaonekana kana kwamba ni njema kwa watu na ni nzuri, kumbe ni silaha. Na silaha hii ni silaha gani? Silaha hii ni silaha ya bima ya afya, majengo, magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Utanielewa vizuri sana. Tuombe. Bwana Yesu, ninakukaribisha wewe, ninaomba uniongoze katika somo hili ili watakatifu wako wakaujue ukweli na silaha hii ya adui anayoitumia kumiliki watakatifu wa Mungu wengi na kuwashtaki mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bali ninakuomba fungua fahamu zao na akili zao wakaijue kweli yako hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa leo hii tunakwenda kujifunza kuitambua silaha hii ambayo adui anaitumia. Ukisoma kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 2 na mstari ule wa 25 imeandikwa, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye, hata kuyafanya mapenzi yake. Hata kuyafanya mapenzi yake. Wanayafanya mapenzi ya shetani wakijua wanayafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya bima ya afya, bima ya majengo na magari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie hii bima ya afya. Bima hii ya afya leo hii imeletwa kwetu ili tu pale unapopata na ugonjwa basi wewe ukatibiwe bila shida yoyote. Lakini nyuma yake shetani ameweka silaha nzito. Ukiangalia kwa namna ya kibinadamu inaonekana ni kitu kifaacho sana, ni kitu kizuri sana, lakini ni mtego mkubwa kwa yule adui. Haleluya. Sasa unapokwenda wewe leo kukata bima ya afya, maana yake unakwenda kujisajili kwenye kitabu cha wagonjwa, yaani wao ambao wamekubali kwamba mimi lazima niwe mgonjwa mtarajiwa. Unakwenda kujisajili kwenye kile kitabu cha wagonjwa watarajiwa. Maanake wale wote waliosajiliwa kwenye kitabu kile cha bima ya afya, maanake ni wagonjwa watarajiwa. Maanake unakiri kwamba lazima mimi nije niumwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unakwenda kinyume na neno la Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi, ukisoma kitabu cha Zaburi cha 103 mstari ule wa 3 imeandikwa, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Haleluya. Akuponya magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 9, fungua pamoja nami Mathayo sura ile ya 9, tusome hapo uone namna shetani alivyokuwa mjanja. Hapa siri zake zote zitawekwa wazi na atapasuliwa vipande vipande. Sitopinda, nitanyoka na neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu ndiyo kweli, na tunapaswa tuliishi neno la Mungu kwa gharama yoyote katika jina la Yesu Kristo. Mathayo sura ile ya 9 mstari ule wa 35 imeandikwa hivi: naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Maana yake sasa, unapokwenda kujisajili kwenye bima ya afya, maana yake hujamwamini Yesu kuwa anaponya. Unaamini kwamba bima ya afya ndiyo msaada wako.
Haleluya. Lakini nataka nikukumbushe jambo moja, mtakatifu wa Mungu. Mpaka tunakuwa hivi, wazee wetu walijisajili wapi kwenye bima ya afya? Na walitutibu vipi mpaka sasa hivi tuko na afya hivi? Bwana Yesu asifiwe. Zamani hayakuwepo haya bima ya afya. Umeumwa, pesa yako wanachukua pesa, wanakwenda hospitali. Haleluya, unatibiwa. Lakini leo tumeletewa bima ya afya. Haleluya. Na inakutaka we mwenyewe uende ukaandikwe kwenye kile kitabu na ukasaini kwamba wewe ni mgonjwa mtarajiwa, kwamba wewe ni mpata ajali mtarajiwa, kwamba wewe nyumba yako itaungua moto, Mungu mpata majanga ya moto mtarajiwa. Maana yake tayari umekiri. Maana yake unapokiri, adui anapata nafasi ya kukushtaki mbele za Mungu. Anasema, Mungu, si umesema kwamba utamlinda katika njia zake zote, hutamwacha wala hutampungukia. Lakini hana imani na wewe kwamba utamlinda. Angalia leo amekuja kujisajili kwamba yeye nyumba yake itaungua moto. Amekuja kujisajili kwamba yeye ni mgonjwa mtarajiwa. Amekuja kujisajili kwamba yeye atapata ajali ya gari. Kwa hiyo anainua mashtaka mbele za Mungu na tayari anaanza kukumiliki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wazazi wetu walitulea, tulipokuwa tunaumwa tunapelekwa hospitalini, wanatutibu, tunarudi majumbani. Lakini leo tunalazimishwa kila mahali, kata bima ya afya, kata bima ya afya, kata bima ya afya. Maana yake unajisajili kuwa wewe ni mgonjwa na unakiri. Maana neno la Mungu linasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umetegwa na ukakamatwa. Umekiri mwenyewe kwamba mimi ni mgonjwa mtarajiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea kukupa ahadi za Yesu Kristo. Fungua kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 5 mstari wa 15. Kitabu cha Luka, Luka sura ile ya 5 na ule mstari wa 15. Angalia ahadi za Yesu Kristo kwenye maisha yako. Anasemaje? Luka sura ya 5 mstari ule wa 15 imeandikwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Na kuponywa magonjwa yao. Yesu ana uwezo wa kuponya magonjwa yote. Haleluya. Sikatai kwamba hospitali tutakwenda, ni kweli. Haleluya. Yako magonjwa ambayo unapata umeumia, unakwenda hospitali na nini, lakini si kwamba sasa hicho ndio kiwe kigezo cha wewe kujisajili. Maana yake pale ule ni mkataba kwamba wewe ni mgonjwa mtarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake shetani atakushtaki. Neno la Mungu linasema akusamee maovu yako yote na anakuponya na magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukasema, sasa mchungaji, mimi ni mfanyakazi na kazini kwetu sisi utaratibu huo umewekwa kazini. Kila mfanyakazi wa lile eneo lazima akatiwe bima. Nisikilize, unafanya kazi na unakatiwa bima. Ninachokiongelea mimi, wewe mwenyewe unakwenda kukata bima ya watoto wako. Maana yake unamconnect mwanao kwamba ni mgonjwa mtarajiwa. Yesu anasema hata kupungukia wala hatokuacha. Kwa kupigwa kwake Yesu wewe umepona. Maana yake unatakiwa ukiri uzima kwenye maisha yako, lakini wewe unakwenda kukiri ugonjwa na kwenda kujiandikisha na kutoa pesa kwamba jamani, mimi ni mgonjwa mtarajiwa. Unaandikwa kwenye kile kitabu cha shetani cha wagonjwa ambao mwamiliki. Na wakati wewe Mungu amekupa ahadi, kwa kupigwa kwake wewe umepona. Akusamee maovu yako yote na anakuponya na magonjwa yako yote. Anasema atakulinda katika njia zako zote. Leo hii una imani tena, unaenda kukata bima ya gari kwamba nikipata ajali nilipwe. Sasa wengi wanapataga ajali wanakufa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie tu mtakatifu wa Mungu, hapo tayari unampa ibilisi nafasi. Maana neno la Mungu linasema usimpe ibilisi nafasi. Mwamini Mungu anaweza kukulinda. Unaweza ukakata miaka 10 bila kuumwa, mpendwa. Mwamini Yesu, hata miaka 10 unaweza ukakaa bila kuumwa. Sasa hebu fikiria, umekata bima ya afya ndani ya muda wa miaka 10, alafu umekuja kuumwa malaria tu, umepoteza shilingi ngapi pesa zako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wa rohoni mtanielewa, ila kwa watu wa duniani kunielewa ni ngumu. Utasema mchungaji anafundisha kitu gani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea kukupa ahadi za Bwana. Fungua kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 9. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 9. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 9, mstari ule wa 35. Haleluya. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Nimerudia tena nikwambie, anaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumaini Yesu mtakatifu wa Mungu. Wewe kama wewe kazini kwako taratibu ziko hivyo, wamekusajili wao, sio wewe kwa mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Wamekukatia bima ya afya, ni utaratibu wa hilo eneo, unakatiwa bima ya afya, lakini wewe mwenyewe kwa matakwa yako unakwenda wewe kukata. Hicho kitu mtumishi wa Mungu sio kakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, wazazi wetu wametuhudumia mpaka hapa tulipofika. Bima za afya zimeanza juzi tu hapo. Maanake tusingeishi sasa. Haleluya. Bajeti yako wewe anayo Mungu. Ndio maana hata tulipoumwa walitutibu, walitukea tukawa salama mpaka sasa hivi. Yanakuja masuala haya ya bima ya afya. Inaonekana ni bima nzuri, lakini nyuma kuna mpango wa adui. Ni kitabu cha wagonjwa watarajiwao. Maanake na wewe unainuliwa mashtaka mbele za Mungu. Mungu, na huyu amekubali kuwa ni mgonjwa mtarajiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona nikuletee hilo somo mtakatifu wa Mungu, ili uweze kuelewa. Wewe uliyekuwa na mpango kwenda kukatia watoto wako bima za afya, wewe uliyekuwa na mpango wa kwenda kukata bima ya afya, Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate bima ya afya. Muamini Mungu anaweza. Hata ugonjwa ukitokea, Mungu atakupa mlango wa kwenda kutibu huo ugonjwa. Leo hii tumekuwa ni watu wa kuamini sana bima ya afya. Hata kama mtu akitokea tu akiumwa, kuomba tena hakuna. Jamani, bima yake ya afya iko wapi? Hebu nani mtafutie bima yake ya afya, kadi yake iko wapi? Mungu hayuko tena hapo. Imani yako yote umeielekeza kwenye bima ya afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekufumbua macho ili ujue, wewe ambaye unafanya kazi, usije ukaniuliza sasa ukaniambia, sasa mchungaji, mimi nafanya kazi na nimekatiwa bima ya afya. Umekatiwa bima ya afya, unafanya kazi. Ni utaratibu wa hiyo kampuni sawa, ni taratibu ya huko kazini kwako sawa, lakini wewe usiende kukata bima ya afya wewe kwa mapenzi yako wewe. Kama umekatiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maana agano lenye nguvu ni lile unaloliingia wewe mwenyewe kwa kukiri. Amina. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.